Na kundi B ndo kundi gumu zaidi kama lilivyopewa jina la kundi la kifo, lakini sikulijua hili, kumbe ndo kundi lenye watukutu zaidi na watu wenye vurugu. Tutakuwekea ushahidi uweze kushuhudia kilichojiri kuanzia mchezo wa Young African dhidi ya JS Kabylie uliotokea usiku wa jana, bila kusahau mchezo mwingine wa Al Ahly dhidi ya FAR Rabat hadi visu. Imagine, ushahidi wote upo hapa ndani ya Data Sports, tutakuwekea uweze kutazama yanayojiri, lakini dua na maombi yanahitajika zaidi kwa klabu ya Yanga ili waweze kurudi salama, maana ule usalama wao huenda ukawa ni mdogo zaidi. Karibu ndani ya Data Sports, mimi ni Hassan Sadam, niko na mwenzangu Alois Sagara. Tuko hapa kukujuza hicho ambacho tumekuambia kwa ushahidi zaidi. Alois Sagara, habari yako ndugu yangu?
Naam. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine ndani ya Data Sports kuweza kuwajuza matukio kama hayo ambayo umeweza kuyagusia, tukianza na mchezo wa Young Africans dhidi ya wapinzani wao JS Kabylie, lakini pia mchezo wa AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. JS Kabylie. Naam. Naam.
Kuna matukio mengi ambayo yametokea na hayafai michezoni, ni vitendo ambavyo vinazidi kulichafua soka letu la Afrika, sijui unaelewa.
Ndio. Ndio.
Sasa hayo matukio yote kama ulivyosema, mtazamaji wa Data Sports atakwenda kuyashuhudia, nasi tutaweza kujadiliana hapa ndani.
Ndio. Naam, tuanze dakika ya 67 ya mchezo. Golikipa wa Young Africans aliweza kurushiwa makopo mwanzoni tu katika mchezo wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Mapema tu akaanza kurushiwa makopo, kitendo ambacho kilimfanya atoke golini, aache lango. Kwanza usalama wake ulikuwa hatarini. Hivi vitendo vimezidi kuwepo ndani ya bara la Waarabu, hususan hawa ukanda wa kaskazini huu anakotokea Algeria, Tunisia, Al Ahly. Mashabiki wamekuwa na vitendo vya design kama hii, lakini ukija ukanda wetu huu wa chini, vitendo kama hivi ni mara chache sana au ni nadra sana kuviona. Young Africans walifanyiwa hivyo ikiwa bado mechi inaendelea, lakini kilichotia huruma na mshangao na kinahitaji dua kwa Watanzania ni baada ya mchezo kutamatika, vurugu iliongezeka, kasi iliongezeka. Walifanya vurugu kiasi kwamba wachezaji mpaka kuingia kwenye vyumba walihitaji usaidizi maalum wa walinzi wanaosimamia wale masteward wa timu na maaskari zaidi kuwaongezea usalama Young Africans ili waweze kuingia vyumbani.
Yes, unajua mchezo ulivyokuwa unaendelea, Diarra alionekana kwa kikwazo kwa klabu ya JS Kabylie.
Ndio. Ndio.
Sasa mashabiki ambao walikuwa wamekaa nyuma ya lango la Yanga wakaanza kurusha zile chupa za maji, makopo na vitu vingine ili kumtoa mchezoni, kumnyima ile comfortability mlinda mlango wa klabu ya Yanga.
Ndio.
Ukitazama mchezo hapo jana, huwezi kuacha kulitaja jina la Djigui Diarra.
Ndio.
Kwangu mimi ndiye man of the match kwa sababu ni goalkeeper ambaye aliamua kuibeba Yanga mgongoni kwake, akaamua kufanya save crucial saves za maana zaidi, akaisaidia Yanga kuweza kuondoka na alama moja ikiwa ugenini.
Ndio.
Sasa mashabiki baada ya kugundua hilo kwamba Djigui Diarra ndio kikwazo, ndiye anayefanya sisi tusiweze kupata bao, wakaamua kuanza kumtoa mchezoni. Unajua, kwa goalkeeper ambaye hana experience au kwa mchezaji ambaye hana uzoefu mkubwa na michuano kama hii, pengine hajawahi kupita national team, anaweza akatoka mchezoni moja kwa moja akiona vile mashabiki wanamgasigasi, kumrushia chupa za maji, kumtukana, kumdhihaki, anaweza akapoteza ule uwezo wa kujiamini, lakini ikaathiri pia utendaji wake wa kazi pale langoni. Kwa Diarra yeye kwa sababu ni mzoefu, alichokifanya akatoka langoni na kumweleza mwamuzi wa mchezo kwamba ninarushiwa machupa, hali yangu ya kiusalama iko hatiani, kwa hiyo siwezi nikakaa langoni pale kwa sababu mazingira sio rafiki mimi kufanya majukumu yangu. Alichokifanya ni kutoka langoni. Kitendo kama kile pia ilikuwa anajaribu kupoteza dakika kadhaa tu, licha tukio limetokea, lakini kwake sasa akaitumia kama ni advantage ya kwamba ngoja nifanye hivi kwa sababu mchezo tayari tunaona kuja mara kwa mara langoni kwetu, nikishafanya hivi tutawatuliza wapinzani na tutaweza tena kurejea baadaye wakati mchezo usharudi kwenye normal situation.
Naam, tumwekee mtazamaji aweze kushuhudia tukio zima la Yanga wakati wanaingia vyumbani baada ya mchezo kutamatika, Yanga walipoibuka na alama moja walipopata sare. Hichi ndio kilichojiri. Hebu waoneshe watazamaji wa Data Sports waweze kushuhudia hali ya ambavyo ilikuwa mbaya kwa upande wa klabu ya Young Africans, wakihitaji dua zaidi ili waweze kurudi Tanzania salama.
Naam, hopefully umeweza kutazama video hiyo vizuri kabisa. Umeona watu walivyokuwa wakipigwa machupa na mashabiki, hasa hususan huu wa kutokea kuingia kwenye vyumba.
Yes.
Hawa mashabiki hawa walioko karibu hapa walikuwa usawa na wachezaji, walikuwa wanawarushia sana machupa, hali ambayo inawapa usalama wao unakuwa mdogo. Hili tukio sio mara ya kwanza linatokea kwa upande wa Yanga. Tunakumbuka walipoenda kwenye fainali, kama unakumbuka vizuri, yalikuwa zaidi, lakini hili limekuwa zaidi na ni kubwa zaidi.
Yes, dhidi ya Usma.
Kwa ndugu zangu wa Tanzania, kwa pamoja tuungane kuiombea klabu ya Yanga iweze kurudi nyumbani ikiwa salama, kwa sababu kwa hili linaloendelea ni dua pekee za Watanzania ambazo zinaweza zikaleta usalama ili Yanga waweze kufika vizuri nyumbani baada ya hichi, lakini wakiwa wameacha alama nyingine Algeria. Walienda Algeria wakamfunga hata kama waliondolewa kwa aggregate zile, lakini walimfunga fainali 1-0
Yes. Penati ya Juma Shaban.
Juma Shabani. Leo hiyo ameenda tena Algeria jinsi dhidi ya JS Kabylie, wamefanya vizuri, wamepata sare, japokuwa walikuwa na nafasi nyingi zaidi tuseme hata za kuondoka na ushindi, lakini sare nayo ni nzuri kwa sababu ni sio matokeo mabaya ukiwa ugenini, la hususan unacheza na Waarabu.
Yes. Kwa suluhu ambayo ameweza kuipata Yanga hapo jana, kwake ni faida, kwa sababu tayari mpaka hivi sasa amekaa nafasi ya pili nyuma ya Al Ahly, wamelingana alama.
Ndio. Ndio.
Ahly ana alama 4 ila anafaidika kwa mabao ya kushinda, ana positive 3 kwa maana ana faida ya mabao ya kushinda matatu.
Ndio.
Yanga anafuatia nafasi ya pili, ana alama 4 na ana faida ya bao moja la kushinda.
Ndio.
Nafasi za chini ndo anafuatia JS Kabylie mwenye alama 1, AS FAR Rabat pia ana alama 1. Sijui unaweza kuona jinsi kundi ambavyo limekuwa, na watu wanavyosema kundi la kifo, ni kweli ni kundi la kifo ambalo limesheheni vilabu ambavyo vinakuwa na matukio mengi kuanzia nje ya kiwanja mpaka ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Turudi kwenye tukio la Yanga ambao umeweza kuzungumzia.
Ndio.
Diarra kurushiwa chupa wakati mchezo unaendelea.
Mapema kabisa wakati mchezo unaendelea,
Yes, na baada ya mchezo kutamatika yale matokeo
hapo ndipo yalikithiri zaidi, unaweza kusema.
yaliwakwaza zaidi mashabiki, wakaanza kuwavagaa wachezaji wa Yanga, kuwarushia machupa, kurusha machupa, mpaka wale stewards wakaanza kuwawekea gadi kwa maana ya ulinzi mpaka kuhakikisha wachezaji wanatoka salama kiwanjani na kuingia vyumbani.
Ndio. Ndio. Gadi usalama. Ukiona vizuri hapo unaona hadi mwamuzi wanamsonga songa. Mwamuzi alianza kusonga songa na benchi la JS Kabylie, hapo ndo alianza nao, baadaye wakafuata wachezaji wa Yanga wakati wanaingia kwenye vyumba ili waweze kuondoka kiwanjani pale.
Yes. Yeah. Tukio kama lile binafsi nilitarajia, na kwenye vipindi vya Data Sports ambao vilipita hapa nyuma niliweza kuzungumza kwamba kutokea lile tukio la kwanza kabisa walipotua Algiers, mabegi yao wakasubiri kwa muda masaa 4, mabegi ya vifaa vya mazoezi kumaanisha mipira, koni na vifaa vingine yalifichwa, yale majezi mabegi ya jezi yaliweza kupatikana, ila vifaa yalikuwa yamefichwa.
Ndio. Ndio. Masaa 4. Ndio. Koni vifaa vingine. Ndio.
Kwa hiyo ile ilianza kuwa ni indicator ya kwanza kwamba ikitokea huu mchezo usituendee vizuri, yani kwa upande wa JS Kabylie kuna matukio mengine ambayo yanaweza kujitokeza ambayo yanaweza kuwavuruga Yanga, na tukashuhudia wakati mchezo ukiendelea, Diarra akawa anarushiwa chupa za maji.
Ndio. Ndio.
Baada ya mchezo kutamatika pia the same mambo yakawa yanaendelea na tension ikawa kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuona full time mchezo umetamatika kwa suluhu ya 0-0.
0.
Kwao ni kama hasara, maana hesabu zao JS Kabylie ilikuwa ni kuondoka na alama 3, ukizingatia mchezo wa kwanza walipoteza kwa idadi kubwa ya mabao 4-1 dhidi ya National Al Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo hapo jana ilikuwa ni kufa au kupona, waondoke na alama 3. Matokeo yale yaliwakathirisha sana, yaliwahuzunisha mashabiki na kupandisha hasira zao. Ndio maana tukashuhudia vitendo vya namna ile. Kiukweli vitendo kama vile kwa mchezo kama ule mkubwa wa Yanga dhidi ya JS Kabylie ulikuwa unatazamwa na watu wengi, sio watu wa bara la Afrika tu, ni dunia nzima ilikuwa inafuatilia.
Ndio.
Sasa je, tutaendelea na utamaduni mpaka lini? Tunachafua soka letu. Mbona mataifa mengine hatuoni yakifanya hivi? Tumeshuhudia michezo ya UEFA Champions League, tumeshuhudia michezo mikubwa ya FIFA Club World Cup, tunashuhudia michuano mikubwa zaidi ya kombe la dunia, Euro.
Ndio vizuri.
Hatujawahi kuona matukio kama haya. Kuna yale matukio ya kawaida tu ya kimichezoni ambayo yanatokea na kupaniki kwa mchezaji. Kama unavyojua, mchezaji akiwa anacheza kiwanjani, tempa yuko juu, jasho lile, mwili ushachemka, anaweza akafanya kitu cha ajabu akasema hili limetokea ni la kimichezo.
Ndio.
Lakini kwa matukio ya Kiafrika ambayo yamekuwa yakitokea, imekuwa ikihuzunisha zaidi. Tutakuja kugusia tukio la mchezo wa FAR Rabat dhidi ya Al Ahly, uweze kujua kwamba sisi Afrika tuna soka letu kivitu vyetu, na matukio kama haya tunapaswa kuyakemea kwa sauti kubwa zaidi ili tuweze kufanya michezo kuwa Kitu cha burudani, mtu anatazama anafurahia, na sio kugeuza uwanja kuwa uwanja wa vita.
Hapo hapo. Yes. Al Ahly. Nilikuambia kwamba kundi B huenda ndio likawa kundi lenye watukutu zaidi. Tunarudi katika mchezo mwingine. Huu mchezo ulikuwa ni saa 1 kwa saa zetu, lakini kuna mchezo mwingine wa saa 4 ambao ulikuwa unamkutanisha FAR Rabat dhidi ya Nation Al Ahly ndani ya uwanja wa Morocco.
Yes.
Huku nako ndiko matukio mengine yalikuwa makubwa zaidi. Sasa kule ndo tuseme ni ilikuwa ni zaidi bora, hata tunaweza kusema Yanga walau ina uafadhali, lakini ya huku alafu sasa ni Waarabu kwa Waarabu ambao wenyewe tuseme hizi figisu wao ndo wamezizoea au ndo utamaduni wao.
Yeah. Yeah.
Alichofanyiwa Al Ahly alikereka. Kumbuka ule msemo kwamba mkuki kwa nguruwe kwa mwanadamu wa mchungu.
Yes.
Sasa hichi ndo Al Ahly nao huwa wana utaratibu, lakini jana walipofanyiwa wao na ilikuwa imekithiri zaidi, na ndio ile kundi B ambalo tumelizungumzia.
Yeah.
Yupo Yanga, yupo FAR Rabat, yupo JS Kabylie. Hapo ndipo balaa lilizidi na likawa kubwa baada ya kisu kurushwa uwanjani.
Unatazama kile kitendo ambacho kilitokea. Kuna kisu kilirushwa kutoka jukwaani kikadondoka uwanjani.
Ndio jukwani, uwanjani,
Timu mbili zikaanza kuwania kile kisu.
ndio ni AS FAR Rabat,
Kumbuka aliyekuwa nyumbani ni AS FAR Rabat. Akahitaji kuchukua kile kisu ili kuficha ushahidi, kwa sababu kila mchezo unapotamatika kunakuwa kuna match report.
ndio ndio
Matukio yote yaliyotokea nje ya uwanja na ndani ya uwanja yanaandikwa, yanawasilishwa kwenye kamati ya shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, yanawasilishwa kule kufanya review.
ndio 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 ndio
Ikitokea ikabainika kuna vitendo ambavyo vilitendeka kinyume na sheria zinavyoelekeza au taratibu ulivyo, basi kuna adhabu zimekuwa zikitolewa. Nadhani umewahi kushuhudia kuna klabu inafungiwa kucheza bila mashabiki, inatozwa faini, na imewahi kutokea kwa upande wa Simba.
bila mashabiki wa Simba, ndio
Juzi tu hapa mchezo wao wamecheza bila mashabiki, na ni kutokana na fujo ambazo ziliweza kutokea.
bila mashabiki, ndio kufanyika amani
Kwa hiyo natazama tukio la hapo jana, Ahly wanataka kile kisu wakitumie kama ushahidi kwamba kwenye mchezo wetu kilirushwa kitu chenye ncha kali ambao ndio kisu hiki hapa tunacho.
kama ushahidi, tuna na ushahidi,
Lakini kwa upande wa AS FAR Rabat walikuwa wanakihitaji kile kukificha ili kupoteza ushahidi. Kwa hiyo tukio kama lile kwanza ni tukio la hatarishi zaidi.
ndio hatarishi, ndio wachezaji mbili.
Kile kisu kinagombaniwa na wachezaji wa timu mbili. Vipi kama kuna mmoja angekuwa na jazba zaidi akakichukua kile kisu na akakitumia ndivyo sivyo, ingekuwaje?
Hapa sasa tumwekee mtazamaji aweze kushuhudia kilichojiri kwa ushahidi, aweze kuona hicho kisu kilivyorushwa uwanjani na baadhi ya vurugu nyingine ambazo ziliweza kuendelea katika dimba hili.
Jana kwenye mchezo kati ya AS FAR Rabat dhidi ya Al Ahly kuna hili tukio ambalo ni kama kisu kilirushwa uwanjani wakati mchezo ulipokuwa ukiendelea. Sasa ambacho kilikuwa kinaendelea hapa ni kwamba wachezaji wa AS FAR walikuwa wanakitaka kwa sababu ya kuficha ushahidi, lakini wachezaji wa Al Ahly walikuwa wanakihitaji pia kama kukitumia kama ushahidi kutokana na matendo ambayo mashabiki wao walikuwa wakiyafanya uwanjani. Ni moja ya video ambayo imewashtua watu wengi sana na inashangaza kuona soka la Afrika limefikia huku. Yaani watu wasipopata matokeo ni kama vile wanakuwa na hasira za ajabu ajabu. Ndio hili sasa ambalo lilitokea jana, na tusubiri tu maamuzi kutoka CAF.
Naam, nafikiri umeweza kutazama vizuri vurugu iliyokuwa ikiendelea viwanjani hapo ambako Al Ahly dhidi ya FAR Rabat. Hichi ndio kilichojiri ndani ya uwanja. Nafikiri umeweza kukitazama kwa uzuri kabisa. Hivi ni vitu vipo katika mpira wetu wa Afrika.
Yes.
Vinaendelea vitu vya hivi.
Unajua kwa tukio ambalo limetokea, namna ambavyo wachezaji wa Al Ahly pamoja na AS FAR Rabat walikuwa wakigombania kile kisu ni tukio la kuogopesha kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi ni vipi ingetokea kama kuna mchezaji ambaye angepata kile kisu alafu ana jazba akakitumia kufanya tukio baya zaidi mchezoni? Tungeweza kushuhudia matukio mabaya zaidi ya lile ambalo walikuwa wakigombania kile kisu pale pale kiwanjani. Lakini lile tukio unatazama FAR Rabat wanataka kile kisu kwa nia moja ya kupoteza ushahidi.
Ndio. Kupoteza ushahidi.
Al Ahly wao wanakitaka kile kisu kwa ajili ya kukitumia kama ushahidi.
Kama ushahidi
Kumbuka kwamba kwenye kila mchezo unapotamatika kuna match report inaandikwa, matukio ambayo yametokea nje ya kiwanja pamoja na ndani ya kiwanja.
ndani ya kiwanja, ndio.
Sasa kitu ambacho walikuwa wanafanya Al Ahly ni kutaka ule ushahidi kwamba sisi kwenye mchezo wetu kilirushwa kitu cha namna hii.
Ndio.
AS FAR Rabat wao walihitaji kupoteza huo ushahidi wa kimazingira.
Ushahidi, ndio.
Sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Sasa kwa hali kama ile inakuwa inachafua soka letu.
Ndio. Ndio.
Al Ahly unamzungumzia ndiye klabu ambayo ina mafanikio makubwa zaidi barani Afrika na hata duniani ipo top 5. Sasa kwa tukio kama lile halikuoneshi tena wewe kwamba ni mkubwa, kwamba inaonyesha kwamba wewe kumbe ukubwa wako unajengwa kwa makando kando kama haya, kwa vitendo ambavyo vinakuwa vinafanyaje vinafanyika ambavyo sio vya kimichezo. Sasa Tumewahi kushuhudia kuna vilabu kwa matukio kama yale vinafungiwa kucheza bila mashabiki.
Bila mashabiki, ndio.
Juzi tumeshuhudia klabu ya Simba tukuja mchezo wake wa hatua za awali walicheza bila mashabiki dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio. Bila mashabiki, ndio.
Sijui unaelewa. Kwenye mchezo wa hapo jana pia ambao ulitokea, nina imani kuna adhabu zitatoka. Kuna timu itacheza bila mashabiki pasi na shaka ni AS FAR Rabat kwa sababu ndio walikuwa nyumbani.
Kuna faini juu yake lazima zihesabu.
Yes, na kuna faini pia watapigwa.
Bila kuwasahau JS Kabylie kwa vitendo alivyoweza kumfanyia Yanga, naye anabidi apate adhabu.
Yes. Na JS Kabylie kaanza mwanzo zaidi kuficha mabegi ya vifaa kama nilivyozungumza hapo nyuma, japo hilo linaweza lisiwe yes.
Ndio. Linaweza lisihesabiwe kwa sababu unawaza unaweza kalichukulia kwamba labda ni kuchanganya labda mizigo, kwa sababu walipeleka store, wanaweza kukwambia ni labda ni wakawa ile kesi wakawaachia uwanja wa ndege, mamlaka ya uwanja wa ndege.
Maana hapo yes, airport, mamlaka ya ndege sio yes.
Yes.
Sasa kwa matukio ambayo yalitokea kwa Yanga pia JS Kabylie anaweza akakutana na lungu la kamati ya maadili la CAF likawashukia kwamba walitengeneza mazingira hatarishi kwa timu mgeni ambaye ni Yanga, mpaka ikapelekea wale stewards ndo wakaanza kuwa protect wachezaji wa Yanga na viongozi pamoja na benchi la ufundi kuelekea vyumbani.
Ndio. La CAF. Ndio. Ndio. Wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi.
Kwa hiyo vitendo kama hivi vinakuwa vipendezi, tunalichafua soka letu.
Ndio.
Kama tunasema kwamba Afrika sisi ni wakarimu, ila upande wa Afrika Kaskazini matukio kama yale wamekuwa wakia entertain sana. Wao wakija, nadhani nakupatia mfano mzuri na mfano hai zaidi.
Ndio. Ndio.
Umetazama mapokezi ya Wydad Casablanca walivyokuja Zanzibar.
Zanzibar tumeshuhudia vizuri
Yaani wamefanya kila aina, wameigeuza Zanzibar kuwa Morocco. Lakini kilichotokea kwa wenzetu au vilabu vyetu ambavyo vinatoka Afrika Mashariki, pengine kusini mwa Afrika, wakienda kaskazini, wanafanywa vitendo ambavyo vinakuwa havipendezi na ni figisu ambazo zinakuwa zinaumiza kikweli.
kwa Morocco. Ndio.
Na nilisema siku moja kwamba mpaka mtu anaamua kukufanyia figisu ni kwamba umekwisha mzidi ubora, anajua kubatwa na wewe kiwanjani hawezi.
Ndio. Ndio. Mshamzidi ubora.
Sasa anabidi atumie njia nyingine, kuanzia nje ya uwanja au hata ndani ya kiwanja, ili kukutoa tu mchezoni. Kama una wachezaji ambao watashindwa kuhimili vitendo kama vile, watoke mchezoni, inaweza kunufaika na disadvantage ambao umeionyesha wewe, kwa ikawa advantage, wakatumia kufanyaje kupata matokeo.
Ndio. Ndio. Kwa ukiwatazama ili kundi ambalo ndio kundi B tunalolizungumzia, ili kundi walilitabiri la kifo toka mapema, toka linaanza kila mtu analipa majina yake.
Yes. Yeah.
Hakika nafikiri jina la kifo linahusudu ukweli wake, kwa sababu kwa vitendo tunavyoweza kuvishuhudia, ukiachana na ubora wa timu zilizopo ndani ya ile kundi, lakini kuna matendo mengine kama haya ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri kwa afya za wachezaji, watu wenyeji wanaoandaa na mazingira yenyewe hayawaruhusu wachezaji kufanya vitu wanavyohitaji kufanya.
Yes. Na
Leo hii unamfanyia vurugu Al Ahly, alikuwa kiwanja, alikuwa Morocco, amefanyiwa vurugu. Je, ikiweza wale mashabiki wa Al Ahly wameshuhudia kilichoendelea Morocco, wakija Misri wakasema na sisi tunalipiza kile kilichotokea, wakatunzwa Yanga wakasema hawa JS Kabylie walitufanyia hivi na hivi wao. Alafu bahati mbaya, naweza nikasema ni bahati mbaya, ni wachache sana wanaosafiri na hizi timu.
Yes.
Ukihesabu mashabiki wa hizi timu hawezi kuzidi 100 kutokana na idadi, mara nyingi, mara chache sana wao kuzidi 100 mashabiki wa hizi timu zinazokuja.
Yeah. Oh.
Wale mashabiki 100 chini ya mashabiki 12,000 au 15,000 walioko Amani wakaamua kuwafanyia vurugu wale mashabiki 100 au 60 na ngapi, unafikiri tunaweza kutengeneza mpira wa aina gani kama hivi vitaendelea?
Japo Watanzania tumekuwa wakarimu siku zote. Ni mara ngapi Simba amekuwa akifanyiwa vile?
Ndio.
Ni mara ngapi Yanga mwenyewe amekuwa akifanyiwa vile dhidi ya Usma kama unakumbuka, na hata jana pia dhidi ya JS Kabylie.
Ndio.
Sisi tumekuwa ni wakarimu.
Ndio.
Sisi watu ambao tumejawa na upendo, upendo wa hali ya juu, upendo mkubwa. Nimekupa mfano wa Wydad alivyopokelewa visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar, ndio.
Kwa hiyo sisi wa Tanzania wakija JS Kabylie, akija kwa mfano akija huyu Al Ahly, kwa mfano pia akaja na timu nyingine mbeleni ambazo zitaendelea kujitokeza kucheza na Yanga, wasihofie kuhusu mazingira yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watanzania watakupokea vizuri, ila watakuthibitishia kwa ubora wao kiwanjani.
Ndio. Ndio.
Unatazama pia hata AS FAR Rabat alivyokuja kucheza na Yanga, hakufanyiwa vitendo vyovyote viovu na hakuna mahali alilalamika, ukiachana na tukio la kulalamikia ile bao ambalo anasema kwamba ilikuwa ni bao halali na haikuwa offside.
Ndio. Ndio. Ule bao, ndio. Ndio.
Ile ni tukio la kimchezo zaidi, na mwamuzi wa mwisho ni referee ambaye alifanya maamuzi yale, hilo hata halihusiani kabisa.
Ndio.
Asilimia zaidi ya 90 walipokelewa vizuri kabisa.
Vizuri kabisa, ndio.
Sasa Tanzania haina utaratibu wa fujo.
Ndio.
Watakuja watu, timu zetu zitajipanga vizuri, zitawaonesha ubora kiwanjani, sio kuwafanyia figisu, kuwafanyia fujo za hapa na pale, kuwatoa mchezoni. Hapana, ubora utaonesha kiwanjani. Timu iliyojipanga vizuri kimbinu, kiuchezaji, benchi la ufundi yani ule ubora utadhihirika pale ndani ya pitch na sio nje ya pitch kama Waarabu ambavyo wamekuwa wakifanya kutumia mbinu kujinufaisha wao kupata matokeo.
Kuna wakati mimi wanazilaumu sana mamlaka za CAF. Kwa sababu gani? Wanasema watu wasichome fataki, wasipulize yale mamoshi yanayotoa moshi wa rangi rangi ule. Lakini hivi vitu tumeendelea kuviona nyanda za Uarabuni wanafanya, nenda Al Ahly vitu kama hivyo vipo wanafanya, nenda FAR Rabat Morocco wanafanya vitu kama hivyo. Lakini inapokuja Simba alifanya akafungiwa, kama unakumbuka, akapewa zaidi ya kulipa fine kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Lakini jana tumeshuhudia kitendo kama hicho kimefanyika. Wamewasha kuna moshi katika mchezo wa FAR Rabat na Al Ahly. Kuna muda kuna alienda kupiga, nafikiri ilikuwa ni kama counter attack movement hivi, jamaa ukapulizwa moshi kabisa, unawaka hadi kiwanjani, unaushuhudia kabisa kiasi kwamba mchezaji na kumuona goalkeeper ni ngumu kwa sababu ule moshi ni mkubwa. Lakini kuna wakati Tanzania walileta wakawa wanawasha tu yale matochi, kuna vitochi fulani walikuwa nao wanapiga, yes, wanapiga machoni, walipigwa adhabu, tumeshuhudia.
Yes, wanapiga machoni ile.
Lakini kwa hiyo kuna namna naona hizi mamlaka za CAF za mpira, kuna baadhi wanapata ile favoritism, naweza kuita kama favoritism, wanapata nini, kama una ufu fulani, yes, wanapendelewa.
Wanapendelewa.
Kuna namna wanakuwa wafanyaje, wanapendelewa katika hizi sheria. Wao sisi ukanda watu weusi muda mwingine wanatudidimiza kwa sheria zao na adhabu wanapigwa, lakini hao wengine naona ni mara chache sana kusikia. Lini umewahi kusikia Al Ahly amepigwa fine kutokana na hivi vitendo vingine vya kiwanjani?
Asani inatokea hata hali yashakutana na rungu, ila kinachokuja kutofautisha ni kwamba wao wanakuwa na nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo kimpiga fine, kwa mfano wanamwambia lipa dola 5,000 kwa Al Ahly, dola 5,000 si kitu, ni pesa ya kawaida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dola 10,000, 15,000 ni pesa ya kawaida kwao. Yaani ni kitendo cha kuamka kesho na kulipa hiyo fine.
Ndio.
Lakini kumbuka ashakufanyia undava, kakufanyia uhuni, amenufaika na matokeo. Yeye kulipa dola 15,000 sio shida kwake.
Ndio.
Sasa njoo kwa vilabu vyetu.
Naam.
Kwa mfano, timu kama Azam, timu kama Singida Black Stars inapigwa faini kama ile, ni pesa kubwa. Hata Simba pia na Yanga ni pesa kubwa.
Ndio.
Tofauti na Al Ahly na vilabu vingine kutoka Afrika Kaskazini ambavyo vimekuwa vikifanya matukio haya yanajirudia mara kwa mara na havikomi. Ni kwa sababu sheria zipo, lakini sheria sio kali kiasi hiko. Wakimwambia Al Ahly anacheza na Yanga, Yanga anaenda ugenini kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Ahly hata asipoingiza mashabiki, Yanga hawezi kufikisha mashabiki 500 pale, hata 200 ambao hatakuwa na faida yoyote kwa Yanga na hawataweza kumwathiri Al Ahly.
Ndio.
Kwa hiyo kwa inakuwa ni faida, anapokuja kupigwa faini ni kitu cha kawaida kwake, si ndio?
Ndio.
Sasa vitendo kama hivi ili vikomeshwe, ili tuvikomeshe kwenye michezo yetu na hasa kwenye vilabu vyetu vya Afrika, kwenye michuano ya ngazi za vilabu kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, zinapaswa zile sheria ziongezwe meno, yani ziongezwe makali.
Afrika na shirikisho, ndio. Ndio.
Mtu anaposikia analipa dola 100,000 mwenyewe anafikiria mara mbili kwamba hii ninailipa vipi. Mtu anaambiwa utacheza bila mashabiki ndani ya msimu mzima wa mashindano.
Ndio.
Mtu kama Ahly utakuwa umemkosti pakubwa, kwa sababu anapiga kuanzia group stage, robo finali, nusu finali, finali yenyewe na cheza bila mashabiki.
Ndio. Ndio.
Kwao itakuwa ni big loss. Inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio kama haya yasiyofaa michezoni, yakabaki kuwa historia.
Ndio. Ndio.
Lakini wakiendelea hivi, zile adhabu ambao wanakuwa wanapigwa faini na kufungiwa sijui mchezo mmoja, michezo miwili, haitasaidia chochote.
Kuna wakati mamlaka zinatakiwa ziongeze meno katika sheria zake ili tuweze kukomesha vitendo hivi vinavyoendelea. Ndugu mpenzi wa Data Sports, iombee klabu ya Young Africans na sisi kwa pamoja waweze kutoka katika nchi za watu salama na waweze kurudi nyumbani. Bye na karibu tena ndani ya Data Sports.